Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 10 2018. Ni mwisho wa wiki. Tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kutembea nasi, aliyeweza kuwa nasi, kutupa nguvu za kiroho na kimwili tukafanya shughuli zetu zote. Tunawiwa neno la shukurani kutoka mioyoni mwetu kwa Mwenyezi Mungu. Jumamosi tunasali ibada zetu kwa heshima ya Mama Bikira Maria. Tuendelee kusali kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya mama yetu Bikira Maria, tuzidi kumwomba Mungu atusaidie. Lakini tunaendelea kuwasisitizia kwa vile ni mwezi wa 10, tuendelee kusali rozari. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa kwanza mpaka wa 3, mstari wa 5 mpaka wa 6 na mstari wa 12 mpaka 17. Injili ni ya Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 24. Tusikilize Injili. Wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Akawageukia wanafunzi wake akasema nao kwa faragha, heri macho yaonayo mnayoyaona ninyi, kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayosikia ninyi wasiyasikie. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Injili hii, tafakari fupi kwa siku hii. Umesikia jinsi mitume baada ya kutumwa na Yesu kwenda kuhubiri neno la Mungu walifanya miujiza, wakatangaza neno la Mungu, na wamerudi wanampa taarifa Yesu, wanafurahi, wanasema, Bwana, hata pepo wanatutii. Kwa hiyo walikuwa wamefurahi, wanatoa ripoti kwa Yesu na wanaona wamefanya mambo makubwa. Kufanya kitu kizuri ukapata mafanikio ni kitu kizuri, na walitoa ripoti hiyo kwa Yesu ambaye ni Bwana wao aliyekuwa amewatuma. Lakini Yesu anawaambia jambo moja la busara na hekima. Anawaambia kwamba hiyo kufurahi kwamba pepo wanawatii kisiwe sababu ya kuwafanya wafurahi, lakini kitu kilicho cha msingi wafurahi kwa sababu majina yao yameandikwa mbinguni. Yesu anataka kutuambia sisi siku ya leo, tuna kazi nyingi tunazifanya maofisini kwetu, shughuli zetu binafsi, mahali mbalimbali, biashara zetu, na pengine tunafanikiwa. Na ni katika mafanikio mtu usipokuwa makini unaweza ukaanguka. Na ndiyo maana mafanikio yetu yote tunapokuwa tumefanikiwa, tumeyapata, tusimsahau Mwenyezi Mungu daima. Na tunapopata haya mafanikio, tuketi chini tujitafakari kwamba nimefanikiwa hivi, lakini aliyeniwezesha ni Mwenyezi Mungu. Daima sisi binadamu huwa tuna maelekeo ya kusema kwamba na kufikiri kwamba nimefanikiwa ni kwa nguvu zangu mimi mwenyewe. Hapana, ni yule wa mbinguni, Mungu mwenyewe ndiye anayetuwezesha. Kwa hiyo Yesu anataka kukuambia kwamba pamoja na mafanikio unayoyapata, nenda utoe ripoti kwake, umshukuru Mungu katika sala zako, katika tafakari zako. Na Mungu amekujalia mengi. Hata pale tunapoonekana hatukufanya vizuri, labda hatujafanikiwa, tumpelekee ripoti Yesu mwenyewe, tumwambie Yesu, nimefanya 1, 2, 3. Kwa macho yangu ya kibinadamu, kwa hisia zangu, kwa maono yangu nimefanikiwa hapa, labda hapa sikufanikiwa, na ninaomba nguvu zako. Na kama unaona umefanikiwa, shukrani hizo vile vile mpelekee Mwenyezi Mungu, mpe Mungu mwenyewe ripoti. Lakini katika hayo yote Isiwe kwamba sasa hazina yako ipo hapa duniani. Hazina yako unapompelekea Yesu, jina lako likaandikwa kule mbinguni, ukajishikamanisha na Yesu, Mungu ndicho kitu anachopenda, na wewe unakuwa na thawabu ya milele. Kwa sababu hapa duniani hata tukiishi miaka 10, 100, miaka hata iwe mingi namna gani, lakini hapa sisi ni mahujaji. Sisi hapa ni mahali pa kupita, mahali pa kudumu ni milele kule mbinguni Mwenyezi Mungu. Nikuulize swali. Je, mpaka dakika hii unadhani jina lako limeandikwa? Unadhani matendo yako ni mazuri yameandikwa vizuri? Au labda tungelisomewa kwenye daftari au kwenye ripoti fulani, maisha yetu yangelikuwaje tangu tuzaliwe au tangu tuanze shughuli zetu? Uwe mtu wa shukrani, uwe mtu wa kujikabidhi kwa Yesu na mtangulize Mwenyezi Mungu katika yale yote unayoyafanya. Mwenyezi Mungu akubariki katika yale mema unayoyafanya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.